Mbali na Nyumbani, sura ya 12. Kazi ngumu. Aliniajiri kwa mshahara wa shilingi 50 kwa mwezi na posho ya shilingi 2 kwa siku. Hiyo ilikuwa ndio ajira yangu ya kwanza katika maisha yangu. Ajira ya kuwa kondakta wa basi. Mimi kazi hiyo sikuijua wala sikujua ikifanywa vipi. Kwetu nilikotoka kulikuwa hakuna mabasi. Mabasi yaliyokuwepo kwetu yalikuwa ni magari ya matwana, magari yenye miili ya mbao. Magari haya huwa hayana kondakta kama mabasi ya hapo Kenya. Magari ya matwana huwa na dereva na utingo tu. Nilikabidhiwa kitabu cha tiketi na mfuko wa ngozi wa kutilia pesa. Hizo ndizo zilizokuwa zana zangu za kufanyia kazi. Hapo Kenya, kazi ya ukondakta ilihitaji mtu awe na leseni ya PSV. Leseni ambayo mimi sikuwa nayo. Ilinibidi niifanye kazi hiyo kwa kificho huku nikiiomba leseni hiyo kutoka Nairobi. Quiver lilikuwa ni basi dogo la rangi ya kijani. Uwezo wake ulikuwa ni wa kubeba abiria 21 tu. Safari yake ilikuwa ikiishia Kakamega na kurudi siku hiyo hiyo. Liliondoka Bungoma asubuhi na mapema na safari ilianzia stesheni ya reli ambako lilichukua abiria waliowasili alfajiri kwa treni iliyotokea Kampala. Dereva wa basi hilo alikuwa Kasim na utingo wake Wilson. Wote wawili walikuwa wamenizidi sana kwa umri. Wakati wao wawili walikuwa ni watu wazima na mambo yao, mimi nilikuwa bado kijana mbichi wa miaka 19 tu. Mwanzo wangu katika kazi hiyo ulikuwa mgumu sana. Ugumu ulionifanya nikaribie kujuta kwa nini niliikubali kazi hiyo. Ilinibidi niamke alfajiri kuliko kawaida yangu. Niingie katika baridi ya umande ulionyonyota usiku kucha kutoka kwenye mlima Elgon. Abiria nao walikuwa wengi na mizigo yao mingi kadhalika. Kuna wale waliokuwa na magunia ya mahindi na mimi nilikuwa ndiye wa kuyanyanyua magunia hayo na kuyapandisha juu ya chanja ya gari hili ili Wilson ayapange juu ya kipaa. Sikuwa na nguvu za kulinyanyua gunia. Wacha gunia, hata kipeto nacho nilikuwa sikumudu kukinyanyua na kukipandisha juu ya chanja. Kuna waliosafiri na baiskeli zao na mimi nilikuwa ndiye wa kuzinyanyua baiskeli hizo na kuzipandisha juu ya kipaa cha gari ili Wilson azifunge huko juu. Hayo yote yalihitaji nguvu, ujuzi na uzoefu. Vyote hivyo mimi sikuwa navyo. Kasim na Wilson badala ya kunionea huruma walinicheka huku wakinisubu na kunisimbulia kwa kutaka mambo nisiyoweza. Ukorofi wa abiria nao ulikuwa na adha yake. Nilikuwa nikimwambia abiria nauli shilingi 3, yeye alilipa shilingi 1. Huendelea na ubishi mpaka pale utakapomtishia kumshusha njiani ndipo atakapokulipa hizo pesa zilizobaki. Lugha nayo ilinipita, matatizo makubwa. Abiria wangu wengi walikuwa wa vijijini ambao hawakukielewa Kiswahili, hasa Kiswahili changu cha Kiunguja. Ilinibidi pia nichukue hadhari kubwa kujinusuru na udhia wa polisi, wasije kunikamata nikifanya kazi ya ukondakta bila ya PSV. Katika yote hayo, lililozidi kuniweka roho juu ni kule kulivuka daraja la Nzoia kutwa mara mbili, wakati wa kwenda na wakati wa kurudi safari yetu. Tulipolivuka daraja hilo, kila mtu alikuwa roho mkononi, hana hakika kama ingelimtoka au angelienzi. Mauti tuliyaona haya hapa sasa hivi au halafu. Ijapokuwa daraja hilo lilionekana kulala juu ya mihimili madhubuti, lilijengwa mjengo wa hatari. Lilikuwa na wembamba wa kupita gari moja tu bila ya vizuizi pembeni. Katika hali kama hiyo, chini yake mto Nzoia ulipita kwa kasi, ukiwa tayari kuwazoa na kuwafagia abiria wa basi lolote ambalo dereva wake angeliteleza kidogo tu na kuingia mtoni. Uhuni, uchepe na ulaghai wa madalali, makondakta na utingo wa mabasi yanayoegesha kwenye kituo cha Kakamega nayo yalinipa mtihani. Kituoni hapo Heshima na upole vilikuwa sio mahali pake, na uhuni na uchepe haikuwa tabia yangu. Lakini niliona nikiiendekeza tabia yangu kazi ya ukondakta ingelinishinda. Kwa jumla nilikosa sifa zote ambazo kondakta wa kuiva alitakiwa awe nazo. Nilihisi kwamba kile kisimati kilichoniangukia, kisimati cha ajira niliyoipata kwa bahati tu bila ya kutarajia, kilikuwa katika hatari ya kuniponyoka. Nilisema ila hilo. Kazi niliichangamkia kweli kweli. Siku zilivyokwenda na kazi ya ukondakta na mbinu zake niliielewa taratibu. Ilipokuweko mizigo mizito ya kupakiwa juu ya chanja, nilimwomba mwenye mzigo naye anisaidie. Nilijitutumua nguvu zangu zote nilizojaliwa. Mimi nilikamata upande mmoja na mwenye mzigo alikamata upande mwingine. Na tuliunyanyua mzigo hobela hobela na kuuvurumisha juu ya kipaa. Nilijifunza namna ya kuinyanyua baiskeli ili kuipakia juu ya chanja. Nilijua namna ya kuikamata kwa nyuma na kuinyanyua juu kwa kulitanguliza gurudumu la mbele. Nilipoimudu mbinu hiyo, baiskeli nilikuwa nainyanyua na kuipandisha juu ya kipaa cha basi kama kitakataka tu. Uhuni na uchepe nao niliuzoea. Ilikuwa nikifika kituo cha basi na mimi nimo. Yule aliyetaka uchepe kwangu aliupata. Yule aliyetaka ubabe kwangu aliupata. Hivyo hivyo na umbo langu dhaifu. Na aliyeutaka uhuni kwangu aliupata vile vile. Nilikuwa tayari kwa lolote lile. Mambo yangu yalizidi kutia sura pale nilipoitia mkononi leseni yangu iliyoletwa kutoka Nairobi pamoja na beji yangu ya PSV. Nilining'iniza beji hiyo iliyokuwa na tarakimu nyeusi zilizolala juu ya mji mweupe kwa kujionyesha. Nilijiona hapana kama mimi pale nilipoiangalia ikining'inia kwenye mkunjo wa kifuani wa koti kuukuu nililolinunua kwa wauza mitumba sokoni Kakamega. Hapo nilijiona sasa nimekuwa kondakta aliyetimia. Nilijifunza jinsi ya kuining'inia mlangoni kwa mbwembwe na kuparamia ngazi mpaka juu ya kipaa. Huko nikaifunga baiskeli na halafu nikashuka huku basi likiwa katika mwendo wa kasi kubwa. Nilichukua kiasi ya miezi mitatu tu kuyajua yote hayo na kuwa kondakta stadi. Lugha ya Kibukusu nayo nilianza kuimanya taratibu. Vijiji vyote vilivyokuwa kando ya njia lililopita basi langu nilivijua kwa majina. Kwangu majina hayo yalikuwa kama nyimbo niliyoiimba kwa kelele kila siku pale tulipokuwa tukitafuta abiria wanaosafiri. Mimi na Wilson tuliwapigia kelele na kuwanadia njia gani basi letu lingepita. Jambo lililokuwa likinipa udhia mkubwa katika kazi yangu lilikuwa ni kule kusakwa na askari wa usalama barabarani kila siku. Wao na makondakta walikuwa paka na panya. Wao walikiwasaka makondakta na makondakta wakiwakimbia. Walipojibanza barabarani kuyaivizia mabasi yaliyosheheni abiria kuliko idadi inayotakiwa, madereva walikuwa huwapa makondakta wa mabasi mengine ishara maalumu za kuwashia taa. Hiyo ilikuwa ni kwa kuwajuvya kwamba askari hao walikuwa wakivizia barabarani. Adha yao ilikuwa imefurutu ada, kwani walipokutia mbaroni walikuwa hawasikii la mwadhini wala la mteka maji msikitini. Ilikuwa lazima mgawanye kile ulichonacho, ndipo watakapokuachia uendelee na safari yako. Hiyo ndiyo lugha pekee waliokuwa wakiielewa. Kiswahili changu chote cha kuwabembeleza na kuwalaghai hawakukielewa. Bila ya kuwahonga, wewe utakuwa mtu wa kupanda na kushuka kizimbani kila siku ukishtakiwa kwa kosa la kuzidisha abiria. Hakuna aliyetaka usumbufu huo. Hata matajiri waliomiliki mabasi hawakupenda kusikia kuwa basi limekamatwa na biashara yao kusimama. Kwa hiyo waliwaruhusu makondakta wao kutoa kitu kidogo au asoya wanavyoiita wao wenyewe kwa askari wa usalama barabarani. Lakini mara nyingine walikuwa na wasiwasi huo usije ukawa ni mwanya kwa makondakta kuwaibia. Tabu na mashaka mengi ya kazi ya ukondakta baadaye nilikuja kuzizoea.
Niliyoshindwa kuizoea ilikuwa ni ile ya kulivuka daraja la Nzoia. Adha hiyo ilikuwa haizoeleki. Kila tulipofika kwenye daraja hilo, roho yangu ilikuwa juujuu, haitulii mpaka tulivuke salama. Wasiwasi ulinizidi pale tulipolivuka kwa safari yetu ya kurudi. Wakati huo Kasim alikuwa na haraka za kupindukia na alikuwa mkali njia nzima. Kila ilipotubidi kusimama, kushusha au kupakia abiria, yeye alikuja juu na kupiga kelele akilalamika kuwa tukipoteza wakati. Mimi na Wilson tulibaki tuulizana tu, hivi haraka za huyu bwana ni za nini hasa? Siku moja tulikawia kufika Kakamega kwa sababu mpira wa mbele wa basi letu ulitoboka. Ilitubidi tupoteze muda mwingi kijiji cha Nambacha kuuziba. Tulipofika Kakamega, maisha katika kituo cha basi yalikuwa yamechangamka kweli kweli. Mabasi yalikuwa yakinguruma, yakishusha na kupakia abiria. Wanawake waliojizonga shuka za kaniki walikuwa wamebeba majamanda yaliyojaa bidhaa walizokuja nazo kutoka vijijini. Walikuwa wakikimbilia sokoni miguu chini kuuza bidhaa hizo. Wapiga debe walikuwa wanakwenda mbio huku na huku kufukuzana na abiria ili wakawauze kwa makondakta wa mabasi. Kelele za sokoni zilikuwa zimehanikiza maisha kituoni pale yakichemka, watu wakienda mbio kuhangaikia maisha. Lilipofika basi la Kuiva lilivamiwa na wapiga debe mara tu baada ya kuegesha. Walikuwa wakigombania abiria waliokuwa wakiendelea na safari kuelekea sehemu mbalimbali za Nyanza. Baada ya kushuka tu kutoka kwenye basi, nilikabiliana na askari wa usalama barabarani. Alinihoji kwa nini nilikawia kufika kituoni. Kwa kawaida, kila basi lilikuwa na muda wake maalum wa kufika na kondakta kituoni. Kuukiuka muda huo lilikuwa ni kosa kubwa. Ilinibidi nimweleze kisa kilichotupata na kutufanya tufike kituoni saa zile. Aliyakubali maelezo yangu. Nilipomaliza mazungumzo yangu na yule askari, alinipa kisogo na kwenda zake. Nilishukuru kwa kuepukana na shari aliyoidhamiria. Nilikuwa nikimwangalia akitokomea kule aendako. Nilipokuwa nikifanya hivyo, alinizukia mbele yangu kwa ghafla bila ya hata kutegemea, yule mwanamke niliyemkuta chumbani na Abdu. Na lakini nilipomwangalia vizuri, nilikuwa nikitia na kutoa nikijiuliza, ndiye siye? Nilihisi kama macho yangu yakinidanganya, kwani nimjuavyo mwanamke yule sivyo kabisa alivyokuwa siku hiyo. Sio kwa sura na umbo lake, bali kwa mavazi na mtindo wa mavazi yake. Nilikwisha zoea kumwona na mavazi ya ovyo ovyo tu, kanzu chafu iliyopigwa bandi, pande moja juu kusitiri kifua chake na pande moja chini ikining'inia baina ya magoti na miguu yake. Kichwa chake kila wakati alikuwa akikizonga kitambaa kusitiri nywele zake. Uso wake ulikuwa hivi hivi tu, haukuwa na dalili za kurembwa na kupodolewa. Alikuwa mwanamke wa kijijini hasa, mshamba amekwisha kazi. Nilimwona amenivalia kanzu iliyokaribia kukiacha wazi kifua chake na kuonyesha waziwazi panda ya maziwa yake yaliyotutuka na manyoya yaliyokuwa chini ya kwapa zake. Ilikuwa imembana kiunoni sawasawa. Kubana kwake alikuzidisha kwa kujikaza kiunoni ukanda mpana mwekundu. Chini ilifuata mkatiko wa mwili wake na magotini ilizungushiwa marinda yaliyochanua na kumfanya aonekane kama nguva, mrefu mwembamba. Kichwa alikiacha wazi. Nywele alizichania kwa mbele na kuweka shore kubwa juu ya paji lake. Uso wake ulikuwa uking'ara, ameurashia poda na midomo aliiremba rangi nyekundu. Alivaa viatu vyeusi vya visigino vifupi badala ya vile vya mipira ya gari. Begani alitundika mkono mweusi, mkoba ulioning'inia mpaka kwenye nyonga yake ya mkono wa kushoto. Niliona leo kweli mshamba ameingia mjini. Mimi nilimtazama tu na yeye alikuja pale pale nilipokuwepo mimi. Nilimtazama ili kuhakikisha kama ndiye yeye hasa.
Na yeye alinitazama. Alipokaribia pale nilipokuwepo, nilihakikisha kuwa ndiye yeye hasa, lakini sikutaka kufunua mdomo wangu kumsemesha. Nilisubiri aanze yeye, kwani nilijua kwamba asingelikuja pale nilipo kama alikuwa na jambo lililomleta. Alipofika karibu na mimi, alionekana amepambwa na haya hata macho alishindwa kuyanyanyua, akanitazama. Alinijongelea taratibu mpaka alipofika mbele yangu. Alisimama. Aliinua macho akaniuliza, "Habari za Bungoma?" "Nzuri," nilimjibu, nikimsikiliza kama ataendelea na mazungumzo. "Utaondoka saa ngapi?" aliniuliza. "Saa 8," nilimjibu. "Utanichukua Bungoma?" aliniuliza, na hapo alikuwa akitabasamu huku akitafuna tafuna kucha za vidole vya mikono yake. Nilishangaa nikawa namtazama tu nikiwaza lile la kumjibu. Kwa nini usimsubiri Abdo atakaporudi na Mawingo kutoka Kisumu? Na mimi nilimuuliza, nikiwa na hakika kwamba Abdo atamchukua tu. Kwa nini nimchukue mimi na yeye ni mtu wa Abdo? Nilijiuliza moyoni. We Emedi, usijifanye mtoto mdogo, aliniambia akiendelea kutabasamu. Nilishituka vile alivyoniita kwa jina langu. Sikujua alilijuaje. Labda aliambiwa na Abdo. Tena jina lenyewe aliniita kwa kutanguliza, we. Nilishangaa kwani kwetu kumuita mtu we ni matusi. Ni ishara ya dharau kubwa. Lakini hapo ndivyo walivyoitana. Kwa hivyo hilo liliupoza mshangao wangu. Mimi najua kwamba Abdo atapita hapa na Mawingo. Nataka wewe unichukue Bungoma, aliniambia. Sikutaka kubishana naye ila nilinyamaza tu. Baada ya hapo aliniingiza katika mazungumzo kwa kuniuliza maswali chungu nzima. Tulikuwa tumekaa chini ya mti mkubwa ulio kando ya kituo cha mabasi. Sikukubali kukaa pale akinihoji yeye tu kama hakimu anayemhoji mshtakiwa aliye kizimbani. Na mimi nilimdadisi na kutaka kumjua. Aliniambia akiitwa Mariana. Hakuolewa wala hakuwa na mtoto na wala hakuwa na haja ya mume. Na yeye aliendelea kunihoji, wewe mtu wa wapi? Kwani wewe umesikia mimi mtu wa wapi? Na mimi nilimuuliza. Alitabasamu akainamia chini kujidai kuona haya. Alipoyanyanyua macho yake madogo kunitazama tena nilimuuliza swali lile lile. Kwani wewe umesikia mimi mtu wa wapi? Wewe mtu wa pwani? Aliniuliza badala ya kunijibu. Mimi mtu wa baharini, nilimjibu. Wa baharini? Aliniuliza amepigwa na mshangao. Ndiyo, wa baharini, mbona umeshangaa? Wa baharini, kwani wewe samaki? Hapana, mimi si samaki, nilimjibu. Mbona unasema wewe ni mtu wa baharini? Nimesema hivyo kwa sababu kwetu ni mbali sana na lazima ufunge safari mpaka pwani kwanza, halafu uingie baharini ndipo utakapofika kwetu. Nchi yetu ipo katikati ya bahari, nilimweleza. Wewe shetani basi, aliniambia. Amenikazia macho. Nchi gani hiyo iliyo katikati ya bahari? Hiyo lazima ni nchi ya mashetani. Aliendelea kuniuliza maswali mengi. Ghafla alinizoea, utadhani tulijuana siku nyingi zilizopita. Alisema kama chiriku, akimaliza hili arukia lile. Hakuacha kunisaili mpaka pale Wilson alipokuja kunizindua na kuniarifu kwamba saa ya kuondoka ilikuwa imefika. Mariana hakujali lolote. Alijitoma ndani ya basi bila ya kujua angalikaa wapi ndani ya gari lile lililokuwa limejaa watu na mizigo yao. Kasim naye baada ya kukaa kwenye usukani tu aliliondoa gari kwa ghadhabu, utadhani alikuwa na ugomvi na kila aliyekuwa ndani ya basi lile. Alipopinda kuingia kwenye barabara kuu ya kutokea kituo cha mabasi, basi lilikwenda mrama. Liliseperetuka, walio ndani wote walipiga mayowe. Lilipokaa sawa, alilipeleka kwa kasi yote ambayo gari lile liliweza kwenda. Alikuwa na haraka ya kufika Bungoma. Ule usemi kwamba haraka haraka haina baraka kwake yeye ulikuwa hauna maana yoyote wakati kama huu. Haraka yake ikiwa na baraka isiwe na baraka, tulifika Bungoma salama. Baada ya kushuka tu, Mariana aliandamana. Nichukue kwako, aliniambia. Kwangu? Nilimuuliza. Nimeshangaa, uso umenibadilika na ile sura yangu iliyojaa bashasha Aliyoniona nayo pale tulipokuwa tumekaa chini ya mti tukiongea mara ilibadilika. Ghafla ilitagayari. Kwangu ukafanye nini? Nilimuuliza. Alinisogelea karibu akanitazama usoni. Alijishika kiuno utadhani aliyetaka kunisuta. Kwani mwanamke huenda kwa mwanamume kufanya nini? Naye aliniuliza, sauti yake ameishusha chini kama aliyenong'ona. Nilibaki kumtazama tu, sikutegemea hata kidogo kwamba kujuana kwetu kwa siku moja kungelifikia hadi ya kutaka nimchukue kwangu. Nilishangaa, sikuwa na la kumjibu kwa sababu hata huko kwangu nilikuwa sina na nisingelithubutu kumwambia hivyo, akaja niona kuwa mimi ni lofa nisiyekuwa na kwangu. Mbona hunijibu? Kwani mwanamke huenda kwa mwanamume kufanya nini? Aliniuliza tena. Sasa akitabasamu. Hujui, hujui, aliniuliza mara mbili. Nilitahayari nikadhani labda alibaini kwamba sikuwa na kwangu. Lakini pale pale lilinitoka jibu lililokuja ghafla kichwani mwangu. Siwezi kwenda kwangu sasa hivi. Kwa nini? Aliniuliza. Lazima nimsubiri Abdo afike nimkabidhi hesabu yake ya leo. Alinitazama kwa macho yake yaliyoonyesha wingi wa hamu ya ujana. Akaniambia, kama hutaki kunichukua kwako basi kwaheri na kwenda zangu. Alikwenda zake na aliingia katika barabara ya mji wa Bungoma. Nadhani alishangaa na aliniona mimi ni mwanamume gani, mwanamume anayekataa ugeni wa mwanamke aliyemuomba kuwa mgeni wake kwake. Lazima nilikuwa na walakini. Yalaiti alijua kwamba huko kwangu alikokuita kwangu ulikuwa ni msikitini, nyumba tukufu ya Mwenyezi Mungu, asingeliniomba nimchukue.